Kwenye exclusive interview leo niko na moja kati ya mapromota wa mchezo wa ngumi hapa Tanzania, anaitwa Jay Msangi kutoka Hall of Fame Boxing. Lakini kubwa unataka kufahamu kuhusiana na sakata ambayo limekuwa likiendelea katika mitandao ya kijamii kuhusiana na bondia Mtanzania Mfaume Mfaume ambaye hivi karibuni alienda kupigana Urusi, lakini kwa bahati mbaya akasema amekatwa malipo yake na kuna vitu vingi ambavyo vilikuwa vikizungumzwa. Lakini leo tuko na Jay Msangi ambaye ni moja kati ambao walimwezesha Mfaume Mfaume kutoka hapa na kwenda kupigana Urusi. Jay Msangi, mambo vipi?
Safi kabisa, nashukuru. Ndio.
Msangi, kuhusiana na sakata la Mfaume Mfaume kwanza, tunasikia mengi lakini yani likoje?
Kweli kabisa, kama nafahamu kwamba mimi ni promoter na nimeweza kumchezesha Mfaume mapambano ndani na nje ya nchi, lakini vile vile nilikuwa wakala katika pambano lake ambalo alilocheza nchini Urusi tarehe 8 mwezi wa 4. Na katika pambano hilo ambalo lilitolewa au tunaweza kusema wakala wa pambano hilo alikuwa ni kampuni ya Hall of Fame Boxing Promotion ambayo kwamba iliweza kurepresentiwa au na mwakilishi wetu ambao alikuwa Max Fulgens ambaye ndio aliyeambatana naye bondia Mfaume Mfaume pamoja na bondia mwingine aliitwa Maono Ali. Mabondia hawa wawili ambao walikuwa wanacheza pambano kubwa la kimataifa nchini Urusi katika mji wa Grozny. Na katika pambano hilo ambalo lilikuwa la raundi 8, bondia Mfaume Mfaume baada ya kupanda ulingoni alionyesha kwamba hakuwa willingness, yani ikiwa na maana kwamba hakuwa yuko tayari kucheza pambano lile. Zaidi alionyesha kwamba ishara kwamba alikwenda kujipatia kipato bila kuweza kushiriki kikamilifu pambano lake lile. Na katika raundi ya kwanza Mfaume Mfaume alicheza, alionekana amecheza okay, lakini raundi ya pili alivyoingia akafeki kwamba ameumia bega na vile vile akafeki kwamba tumbo linamuuma bila kupigwa ngumi yoyote, bila kuguswa na ngumi aina yoyote. Na katika hali hiyo kwamba iliweza kuwashangaza mashabiki wengi wa mchezo wa ngumi pale katika mji wa Grozny, na ambalo pambano hilo lilikuwa kubwa sana na lilikuwa linaonyeshwa zaidi ya television 9 kwa duniani nzima. Sasa ukiangalia kwamba promoter alikuwa very upset wa pambano hilo, ambaye promoter naye anaitwa Maxim. Alikasirika kutokana na tabia ile ambayo bondia Mfaume Mfaume ya Tanzania kuionyesha, kwa sababu kwamba alitoa gharama zake kubwa nyingi sana, ukitambua kwamba aliweza kulipa tiketi za ndege, hoteli, lakini vile vile malipo makubwa ambayo Mfaume Mfaume alikuwa anatarajia baada ya pambano lile. Na kilichotokea kwamba promoter alisema kwamba haoni thamani ya bondia Mfaume Mfaume kulipwa pesa ambayo walikubaliana. Kwa hiyo kwamba yeye alizuia sehemu ya mapato ya bondia Mfaume Mfaume katika pambano lile. Na kubwa zaidi, baada ya kuweza kuzuiliwa kufanywa hivyo na bondia mwingine ambaye alipanda ulingoni ambaye Maono Ali, naye alichokifanya kilikuwa ni vile vile, ilikuwa kama vile organized crime, yani kwamba kama walishakubaliana kati ya Mfaume Mfaume na Maono Ali kwamba asiweze kucheza pambano lile au asiweze kushiriki kamilifu kama inavyotakiwa katika mikataba yao. Maono Ali alipanda naye ulingoni na raundi ya kwanza akajiangusha mara 4 bila kuguswa ngumi yoyote, bila punch yote, yani ikimaanisha kwamba kila sekunde 30 alikuwa anaanguka chini bila kupigwa, kama hivyo video ambayo hiyo unayoiona hapo. Kwa hiyo katika hali hii vile vile promoter ilimtia hasira zaidi, lakini shirikisho la ngumi la Russia nalo liliweza kukasirika na kuweza kuwasuspend bondia Mfaume Mfaume pamoja na Maono Ali kutoweza kushiriki pambano lote nchini Urusi kwa kipindi hichi. Hawajasema kwamba ni kwa muda wa kiasi gani, ila wamezungumza kwamba wamewasuspend. Lakini ukiangalia kubwa zaidi katika barua, na vile vile jana tumepata barua rasmi kutoka kwa promota wa pambano hilo ambalo lilifanyika tarehe 8 nchini Urusi mwezi huu wa 4, ambaye vile vile na rais wa shirikisho la ngumi la Russia, naye au unasema director wa shirikisho la ngumi za kulipwa Russia, naye ameandikia barua shirikisho la ngumi nchini Tanzania kwa masikitiko makubwa, akizungumza kwamba wako tayari kuwalinda mapromota wa Urusi na wako tayari kulinda mchezo huu nchini Urusi, lakini vile vile wapo tayari kutoa fundisho kwa mabondia wa Tanzania na mabondia wengine nchi zote duniani kwamba kwenda Russia kucheza kushiriki katika pambano ambalo hauko tayari kushiriki, lakini uko tayari kujipatia fedha. Wamesema kwamba wanataka kutoa fundisho. Barua hiyo tumeipata ambayo tayari iliandikwa kwa shirikisho la ngumi nchini Tanzania, TPBRC, ikipitia kwa balozi, kwa katibu mkuu ambaye ni Yahaya Poli, lakini kopi ile ile ambayo tumetumiwa sisi kampuni ya Hall of Fame Boxing Promotion kueleza masikitiko haya ambayo kamishna mchezo wa ngumi nchini Russia imesikitika kutokana na kitendo kibaya alichokifanya bondia Mtanzania Mfaume Mfaume na bondia Maono Ali katika pambano lao la tarehe 8.
Katika historia, je, ishawahi kutokea hii kwamba bondia anaenda na fake?
Siwezi kusema, unajua mabondia wengi wa Tanzania wamekuwa wakienda nje ya nchi wanapigwa na wanatoa sababu, wengine malalamiko mengi yakiwa yametokea kwamba mawakala wanauza mechi, wakati wengine wanaambiwa makocha wanauza mechi, lakini ukiangalia hapana, sio makocha wala sio mawakala wanaouza mechi, wenyewe ni wao mabondia, tena wanauza mechi bila malipo, nikiwa na maana kwamba hawapendi kwenda kushiriki. Na kwa nini inatokea hii? Wengi wanajiuliza kwa nini bondia anapata nafasi ya kwenda kucheza mapambano makubwa ya kimataifa kama haya na anafanya aibu kama hii inavyotokea. Ni hili ni moja, kwamba bondia Mtanzania anakuwa hana uwezo wa kwenda kucheza na bondia yule ambaye amepewa kwenda kucheza naye, lakini anakuwa anatamana ile pesa ambayo anawekewa pale mbele. Kwa hiyo kinachofanya kwamba anasema ngoja niende kwenye pambano lile, nitafeki nimeumia au nikiguswa kidogo nianguke chini nijifanye nini, lakini narudi nyumbani nikiwa bitozi, nikiwa sijaumia chochote na nimepata ni pesa ambayo kwa upande mwingine sasa hii inaweza kutia aibu. Kwa nini nasema inatia aibu? Bondia Mtanzania kwa mfano, bondia Mfaume Mfaume alipokwenda Russia aliimbiwa nyimbo ya taifa la Tanzania, bendera ya Tanzania ilipanda, lakini yeye alijifikiria kwamba ni yeye amepanda ulingoni, lakini hakupanda yeye peke yake, alikuwa amewakilisha zaidi ya watu wa Tanzania milioni 60, kwani bendera ya taifa ilipandishwa juu na vile vile kwamba nyimbo ya taifa ilipigwa kwa heshima yake. Sasa kwa hali ile mimi nasema kwamba kitu kama hichi kinapotokea hakitudhoofishi au kutupa taswira mbaya katika wawakilishi wetu katika ngumi za kimataifa za ngumi za kulipwa, lakini vile vile inatutengea kwamba kuonekana Tanzania hatuna mabondia wazuri, lakini vile vile inashusha kiwango cha fedha cha mabondia wengine, kwa sababu wanapoona kwamba mabondia wa Tanzania hawafanyi vizuri, kwa hiyo malipo ya mabondia wengine nayo yanaanza kushuka katika negotiation, wakisema kwamba tunatarajia kwamba kuna cheap labor au kuna cheap fighters ambao wanatokea Tanzania hawawezi kuperform. Kwa hiyo hata kiwango cha fedha kinaweza kikashuka. Swali lako ukiuliza kwamba kama imeshawahi kutokea, hapana, mimi sijawahi kuona kwamba story kabisa imetokea, ila katika pambano la Dullah Mbabe hapa Dar es Salaam alicheza na bondia nafikiri kutoka Kenya, Wanyonyi. Bondia yule ambaye raundi ya kwanza alipigwa. Yes, Tanzania kamishna ngumi za kulipwa nchini Tanzania ilizuia sehemu ya mapato ya bondia yule wa Kenya kwa kutoweza kushiriki vizuri. Kwa hiyo walichokifanya wa Russia sio ni mara ya kwanza, hata kwa Tanzania tayari tushawahi kufanya kwa mabondia ambao wa nje wanaokuja Tanzania wakuonyesha kwamba mchezo wao hawakuja kushiriki au walikuwa unwillingness kuperform kama inavyotakiwa au kama mkataba unavyoeleza.
Kwa upande wangu mimi Jay Msangi nimemaliza. Labda kuna kitu gani ambacho ulipenda kuongea labda sijakuuliza?
Lakini lingine ambalo kubwa liloweza mimi limenigusa zaidi, baada ya promota wa masumbwi nchini Russia ambaye anaitwa Maxim kuweza kutoa sehemu ya mapato ya mabondia hawa wawili, na aliweza kuwaita na kuwafahamisha mabondia wale kwa nini amefanya vile mbele ya wakala wao Max Fulgence. Na baada ya hivyo mabondia wale walipokwenda kwenye vyumba vyao kupumzika, kilichotokea kwamba bondia Mfaume Mfaume aliweza kumshambulia wakala wake ambao ni Max Fulgence kwa kuweza kuchukua peni na kumchoma choma na peni, lakini vile vile bondia yule mwingine akiendelea kumpiga ngumi za tumbo bondia na wakala Max, ambapo aliweza kumpa maumivu makali, na kilichotokea kwamba waliweza kumpola pesa zingine ambazo alizokuwa nazo Max, na pesa hizo nyingi zilikuwa ni sehemu ya malipo ya TPBRC, kamishna ya mchezo wa ngumi ya kulipwa nchini Tanzania, lakini sehemu nyingine ya fedha zilikuwa kwa ajili ya medical zikimaanisha COVID na nini, lakini sehemu zingine ilikuwa ni visa zao, kwamba pesa hizi promoter nchini Russia anatakiwa azirudishe kama zilivyokuwa zimetumika huku. Kwa hiyo katika hali ile wao waliweza kuchukua fedha zile kucompensate au kufidia ile pesa ambayo iliyochukuliwa na promoter kwa wao kutoweza kucheza. Mimi nasema jambo hili ni ambalo limetutia huzuni kubwa na sio la kidiscipline. Ninaamini kabisa kiethic kwamba shirikisho la ngumi nchini Tanzania litaweza kuchukua hatua stahiki za kinidhamu kwa mabondia hao ambao waliweza kumshambulia bondia au kumshambulia wakala Maxi na kuweza kuchukua kipato ambacho kilikuwa sio cha kwao. Kwa nini nasema kwamba sio cha kwao? Kwamba kilishachukuliwa na promoter, na promoter ameandikia barua kamishna mchezo wa kulipwa, amehakikisha hilo. Lakini kamishna ya ngumi nchini Russia vile vile imeandika barua hiyo kwamba kusisitiza kwamba wao ndio wamesimamisha sehemu ya mapato hayo. Kwa hiyo bondia Mfaume Mfaume alikuwa hana haki yoyote ya kuweza kumvamia wakala wake na kuweza kumpola kwa kuweza kutumia nguvu.